Naam, tunaelekea mkoani Iringa. Wakulima wilayani Mufindi mkoani Iringa wameanza kubadili mbinu za kilimo na kuanza kulima kisasa kwa kuzingatia matumizi ya mbegu na mbolea za kisasa, huku wakiomba serikali kuongeza nguvu ya upatikanaji wa pembejeo ili kuongeza tija katika sekta hiyo ambayo ni muhimili wa maendeleo ya kiuchumi. Taarifa ya Mwajuma Hassan kutoka Iringa inafafanua.
Hapa ni katika shamba darasa ambalo linasaidia wakulima kujifunza mbinu bora za kilimo ili kuondokana na kilimo cha kienyeji ambacho kilikuwa kinamkwamisha mkulima na kushindwa kulima kwa tija. Baadhi ya wakulima wanasema kilimo cha mazoea na holela kilikuwa kikwazo kwao na kushindwa kujikwamua kiuchumi.
Mwamko huu wa kilimo pamoja na kupata hii elimu tuliyopata hapa, tutabadilika. Inawezekana tukapunguza kilimo cha mahindi kwa sababu mahindi yanachukua muda mrefu kuliko mbegu hizi ambazo zimekuja sasa za maharage.
Kabla hatujapewa haya mafunzo tulikuwa tunashindwa, yani tulikuwa hatupati kipato ambacho kina tija, lakini baada ya mafunzo tumepata nini? Tunapata mazao ya kutosha.
Sisi kwa kweli kwa hapa tulizoea kilimo chetu mahindi na maharage tulikuwa tunalima, lakini tulikuwa hatutumii mbolea yoyote. Baadaye tumekuja tunalima tukuta maharage hayaoti, yanaota lakini utakuta yananyauka.
Lakini je, upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima upoje?
Ni lazima mkulima atumie mbegu bora. Sasa mbegu bora inapatikana wapi? Kwa mkoa wa Iringa tuseme tuna makampuni takriban 7 ambayo yanazalisha hizo mbegu. Lakini kama mkoa wa Iringa tuna mawakala au wauzaji wa pembejeo zaidi ya 100 wamesambaa ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Kwa hiyo wote hao unakuta wanakuwa wanauza hizo mbegu. Ziko mbegu za mbalimbali, mahindi, ziko za mbegu za mahindi aina mbalimbali, ziko mbegu za mboga mboga kama nyanya, vitunguu, hoho na nini ya kutosha. Kwa hiyo tunaamini kwamba wale wanasaidia kuwa karibu na wakulima. Kama mkulima akishajua umuhimu wa mbegu bora, sasa anapata wapi? Tunajua angalau kila kilomita, kila kijiji angalau au kila kata kuna kuwa angalau kuna duka au kuna wakala ambaye anauza zile mbegu. Lakini hata kama kutakuwa hakuna duka, angalau kwenye kata angalau utakuta kuna kuwa na chama cha ushirika. Chama cha ushirika kile kinasaidia kusogeza zile huduma karibu kwa wakulima, kwa wanachama wake.
Dr. Abubakari Kijoji ni meneja mradi wa CARE WWF Alliance, anaeleza lengo la mashamba darasa hayo yanavyoleta tija kwa wakulima.
Kwa hiyo tunawahamasisha ndugu zangu, tuzingatie hizi kanuni tunazowaelekeza. Lengo la kuleta mashamba haya ni kuwahamasisha mbadili utaratibu wenu wa ukulima. Mlime sasa kilimo chenye tija. Sawa jamani? Fanyeni kilimo kama biashara. Usilime tu kwa sababu mvua imenyesha na mimi lazima nikafanya nini? Nikalime. Yaani unaona aibu kutokwenda kulima. Sasa unaamua ngoja umalizie tu kashamba chako. Sasa usifanye hivyo, unapoteza nguvu. Sawa ndugu zangu? Ndio. Na tusiwe na haraka pia. Mara nyingine mtu anakuambia sasa nianze kupanda hii mstari hatua moja na nini nitachelewa. Si mnasemaga hivyo? Na mimi na haraka haraka kidogo nikafanya mambo. Sawa, utafanya haraka hiyo. Lakini hiyo haraka itakufikisha wapi? Mwisho wa siku unakuja kuvuna kidogo, hakuna maendeleo, huwezi kusonga mbele.
Mwajuma Hassani, Iringa.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.